Lakini waliwahi kukatiwa tamaa. Pacha Samah na Hibar Omar waliozaliwa mwaka 1990 huko Omdurman, Sudan na kutenganishwa katika hospitali hapa Saudi Arabia mwaka 1992, hatimaye wamefanikiwa kufika elimu ya chuo kikuu katika taaluma ya mifumo ya mawasiliano katika nchi hii, na sasa ni maafisa baada ya miaka 32 ya maisha yao hapa duniani.
I study already university, my business administration, University Al-Majma'a,
Tumesoma na kumaliza chuo kikuu katika fani ya uongozi na usimamizi wa biashara katika chuo kikuu cha Aljama katika idara ya utawala na mifumo ya mawasiliano.
department in administration, mind information system.
Na sasa hivi mimi binafsi ninafanya kazi kama afisa wa bima za matibabu na naipenda sana kazi yangu.
But already now I have jobs. I work my, I like my work.
Nafanya vyovyote niwezavyo na hakuna cha kunikwamisha kwenye maisha yangu, kwa kuwa baada ya sisi kutenganishwa nimeishi maisha ya kawaida kama watoto wengine.
I do anything. No stop anything in my life. Now I have jobs and medical insurance. So now nothing is stopping my life. It is do anything you want to doing.
Magumu yalikuwa mengi kabla ya pacha hawa Samah na Hiba hawajatenganishwa.
Before its operation, it's my life is very complex for my dad and my father, how you will do, how you will do outside and inside house, because it is very conjoined and you will take it together.
Kabla ya kutenganishwa, wazazi wetu walituambia kwamba maisha na hali zetu zilikuwa mbaya kwa chochote walichokuwa wanafanya ndani na nje, kwa sababu tulikuwa tumeungana. Hivyo iliwalazimu kutubeba kwa pamoja.
It's very complex. It's very difficult. But after operation, it's life or it's easy, better.
Ilikuwa ngumu, ila baada ya kutenganishwa ikawa rahisi, kwani tulianza kuishi kama watoto wengine, tunafanya kila kitu, mfano kwenda shule.
Like your life, like another children, do anything, go to school, go everything. It's that why.
Wataalamu wa afya kutoka Tanzania wameendelea kuumiza vichwa juu ya namna ya kuwahudumia watoto pacha walioungana. Ni juhudi gani zinapaswa kupewa kipaumbele?
Hawa watoto ambao wamezaliwa wameungana, hawa watoto tuwachukulie ni hawana tofauti na precious baby wengine wowote. Changamoto yao kubwa ni ile kuungana, lakini wakishakuwa wametenganishwa wanaweza kuishi normal life, wakafanya kazi zozote ambazo mtu yoyote wa kawaida anaweza akafanya, na mashallah wanakuwa na uwezo mkubwa, even tofauti wanaweza akakuzidi hata wewe ambaye ulizaliwa normal. Kwa hiyo ombi langu kubwa, hawa watoto tuwe tayari kuwasaidia hawa watoto popote pale tunapohitajika kuwasaidia, kwa sababu hawa watoto ambao tumewaona wametenganishwa leo hii nchini Saudi Arabia, watu waliguswa wakasema kuna haja ya kuwasaidia hawa watoto, na wamekuwa wakiwasaidia kwa hali, kwa mali mpaka kufika hapa walipofika.
Now, only Tanzania has shown interest, and the Tanzanian group are having a very great opportunity to come up in the world and in the African continent as the pioneer, as the number one to become expert in conjoined twin separation.
Sasa hivi inaonekana Tanzania ndio imevalia njuga swala hili, hivyo mna nafasi ya kusimama kidunia na Afrika kwa ujumla kuwa mabalozi namba moja na kitovu cha utaalamu wa kusaidia kutenganisha pacha walioungana kwa Afrika yote. Na wasisitiza mtazame jambo hili kwa fikra tunduivu kwa kuongezea nguvu madaktari kwa kila namna.
So please, I will urge the Tanzanian government to please look into this matter with the critical eye and ensure that you support this group of doctors, and please support them with anything they will need.
Wakati mkutano huu wa watoto pacha walioungana unapohitimishwa hapa jijini Riyadh nchini Saudi Arabia, kinachopewa nafasi katika mkutano huu na kinachosisitizwa kwa wadau na wataalamu wa huduma za afya ni upatikanaji wa huduma za uhakika za afya pamoja na upatikanaji wa wataalam katika nchi ambazo zinaendelea, ili huduma zitakazotolewa ziwe za uhakika kwa watoto walioungana watenganishwe, ili waweze kuendelea na maisha ya kawaida. Kutoka hapa jijini Riyadh nchini Saudi Arabia, mimi ni Ahimidiwe Olotu wa Azam News.